Tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Kwa sisi wakati wote tuko tayari. Kwa hiyo tujiandae kupokea. Ukutana na mimi muda wote, pastors muda wote, wewe jiandae kupokea. Ujue wako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama una Biblia, fungua kitabu cha Luka 2:11. Fungua kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 11. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor David kwa somo zuri. Aliyepata anaweza akanisaidia kusoma. Aliyepata yeyote tu anaweza kusoma kama umeipata. Sio lazima pastor.
Tutasoma Luka 2:11, Biblia inasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Oh yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa maana kwa ajili yetu leo amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwokozi Kristo Bwana. Leo ni siku ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na inaweza kama Pastor David alivyosema, inaweza ikawa ni siku ya leo au isiwe siku ya leo kama watu wa ulimwengu wanavyosema ni sikukuu ya kipagani na nini. Wewe usifuatilie mambo ya ulimwengu, wala usifuatilie watu wanasema nini. Wewe jua kwamba alizaliwa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alizaliwa Mwokozi, alizaliwa mfalme kwa ajili yangu.
Amen.
Na kwa nini Yesu alizaliwa kwa ajili yetu? Alizaliwa kwa ajili ya kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu baada ya kuasi na kutenda dhambi, ilikuwa kifa, alikuwa hawezi kuona mbingu moja kwa moja, kwenda mbinguni moja kwa moja au kuhukumiwa moja kwa moja. Ilikuwa kuna sehemu wanahifadhiwa. Lakini baada ya kuja Yesu, mwanadamu aliweza kupatanishwa kati ya yeye pamoja na Mungu. Yaani Yesu alifanyika upatanisho kati yetu sisi pamoja na Mungu. Kwa kuzaliwa kwake kwetu sisi tumesababisha tumeweza kuupata wokovu. Lakini pia anasema alizaliwa. Na leo hii inawezekana, ndio anasema amezaliwa katika mji wa Daudi. Inawezekana leo tusiwe katika mji wa Daudi kama tunavyofahamu mji wa Daudi. Mji wa Daudi tunaozungumzia ni moyo wako. Unaweza ukasherehekea kwamba Yesu amezaliwa leo, lakini anaweza asizaliwe ndani ya moyo wako. Sikukuu ya Christmas ni sikukuu ambayo watu wengi wanaisherehekea, mataifa mbalimbali, hata Waislamu wanaisherehekea siku ya Christmas. Lakini kusherehekea tu haitoshi. Je, unamaanisha kile kitu ambacho unakisherehekea? Au unaelewa kile ambacho unakisherehekea? Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu. Je, kweli unasherehekea kuzaliwa kwake? Ni kweli amezaliwa ndani yako? Ni kweli amezaliwa katika maisha yako? Jumapili iliyopita tulifundishwa kwamba jifunze kuandaa nafasi. Mtoto anapozaliwa lazima ukubali kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya mtoto kuweza kuzaliwa. Haya leo, je, Kristo amezaliwa? Je, una nafasi ya kuweza kumpokea mtoto? Ndani ya moyo wako kuna nafasi ya kuweza kumpokea Kristo? Maana unawezekana ukawa unashangilia kuzaliwa kwa Yesu, tunaimba nyimbo za Christmas mahali hapa, lakini moyo wako kuna mtu umembeba, kuna mtu umemkasirikia, kuna mtu umeuzana naye, kuna mtu umemnunia. Yesu hawezi kuzaliwa ndani yako. Kuna vitu ambavyo umevibeba, yaani kuna kitu ambacho kikipata nafasi ndani ya moyo wako, Kristo hawezi kupata nafasi ya kukaa ndani yako. Ili Yesu aweze kuingia ndani ya moyo wako, aweze kuzaliwa ndani yako, ndani ya moyo wako, lazima moyo wako uwe na nafasi. Moyo wako ukajaza chuki, ukajaza uchungu, ukajaza hasira, ukajaza hasira, Yesu hawezi kupata nafasi kuzaliwa kwako. Na ndio maana watu wengi ambao wanaishi maisha ya hasira, chuki, wivu, mashindano ni watu ambao maisha yao hayabadiliki. Ni watu ambao maisha yao yako vile vile. Anakuja kanisani. Kuja kanisani haina maana kwamba Yesu amezaliwa ndani yako. Haina maana kwamba Yesu yuko ndani yako. Hata mchawi anaweza kaingia kanisani. Biblia inasema wakati wa Ayubu, Ayubu wakati anaenda kanisani, Biblia inasema Mungu akamkuta shetani, akamuuliza umetoka wapi? Akamwambia nimetoka kuzunguka zunguka kwa duniani. Maana kumbe hata shetani anaingia wapi? Kanisani. Kwa kuja kwako kanisani haina maana kwamba Yesu amezaliwa ndani yako. Au kuja kwako kanisani au kufanya kwako usafi kanisani haina maana kwamba Yesu amezaliwa ndani yako. Kama unafanya usafi au unatoa sana sadaka na Yesu hajazaliwa ndani yako, ni sawa na bure ambacho unakifanya. Ili Yesu azaliwe ndani yako, kwanza ni lazima ukubali kujitoa kwake, kwa sababu yeye tayari alijitoa kwa ajili yetu. Kwa lazima nawe ukubali kujitoa kwake, kwa sababu upendo ni kujitoa. Ukisema unampenda Yesu, lazima ukubali kujitoa kwake. Lazima ukubali kujisubmit kwake kwamba Yesu, mimi nakupenda, ninaacha dhambi, ninaacha mambo yote ya kale, nataka uzaliwe ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaporuhusu Yesu azaliwe ndani yako, tayari unaruhusu vitu vingine kuweza kuzaliwa kwako.
Oh yes.
Unaruhusu uchumi kuzaliwa kwako, unaruhusu baraka kuzaliwa kwako, unaruhusu ndoa kuzaliwa kwako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vingine tunaviomba sana, tunavitamani sana, lakini hatuvipokei kwa sababu ndani ya mioyo yetu hakuna Yesu.
Oh yes.
Na Yesu anajua siwezi kukupa kwa sababu nikikupa utanisahau. Kwa nataka ukubali kwanza kujitoa wewe, uache dhambi, uache mambo ya kale, useme kuanzia leo mimi na submit kwako, nimeacha dhambi, nimeacha maisha ya dhambi, nimeacha pombe, nimeacha uzinzi, nimeacha ulevi, nimeacha uongo, nimeacha chuki, nimeacha hasira.
Yes.
Nimekuja kwako Yesu, nataka uzaliwe ndani yangu. Ndipo kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona vinazaliwa kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu hawezi kuzaliwa ndani yako, wala hawezi kuwa ndani yako alafu bado na wivu. Kwa sababu najua nikizaliwa ndani yako kuna baraka ambazo zitakuja, kuna mafanikio ambayo yatakuja. Kama una hasira au kama una kiburi, utadharau wengine, huwezi kusaidia watu wengine, huwezi kuwainua watu wengine, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna kiburi, ndani ya moyo wako kuna dharau, ndani ya moyo wako kuna masengenyo, ndani ya moyo wako kuna malalamiko. Kwa lazima ukubali kuyaacha maisha ya dhambi. Lazima ukubali kuacha tabia ambazo ulikuwa nazo. Unajua kabisa hii tabia ninayo mimi. Mimi nina kiburi, mimi nina dharau, mimi nina hasira, mimi natumia sigara, mimi natumia pombe, mimi natumia nini. Acha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukakuona hapa, tukakuona ni mtakatifu, tukakuona ni kwamba ni mtu ambaye unajitoa, unatoa sana sadaka, unaomba sana, lakini yakawa ni maisha yako ya kuigiza. Ukija hapo ukaomba ili mimi nikuone kama unajua kuomba, haitakusaidia kitu. Ukija hapo ukafanya usafi ili mchungaji wako ajue kama ni mtu ambaye unajitoa sana, haitakusaidia kitu. Ni bora ukubali kutengeneza moyo wako na Mungu ili Yesu azaliwe ndani yako siku ya leo, ili hata unapojitoa kwa ajili ya Bwana uone matunda, unapojidhabihu kwa ajili ya Bwana uone mafanikio, unapokuja kanisani unahakikisha kwamba hutoki mpaka umepokea.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunakuja hapa na hatupokei, tunaondoka kama tulivyoingia, kwa sababu Yesu bado hayuko ndani yetu.
Amen. Oh yes.
Ili Yesu akae ndani yako, cha kwanza lazima atakubadilisha, lazima akutengeneze, lazima na ukubali matengenezo.
Amen.
Sasa watu wengine tunampokea Yesu lakini hatukubali matengenezo. Tunaruhusu Yesu azaliwe kwetu lakini hatukubali matengenezo. Yesu hawezi kukaa ndani yako.
Oh yes.
Lazima ukubali matengenezo, kwamba sasa hivi kila siku lazima nilale, siwezi kulala pasipo kuomba.
Amina.
Haiwezi kupita wiki pasipo mimi kufunga. Lazima ukubali matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo ninakushauri Yesu azaliwe ndani yako.
Amen.
Leo natamani kila mmoja Yesu aweze kuzaliwa ndani yako. Itakuwa ni furaha yangu kumwona kila mmoja akiwa na Yesu. Itakuwa ni furaha yangu kuona kila mmoja maisha yake ya kiroho yamebadilishwa, maisha yake ya maombi yamebadilishwa, maisha yake ya kiuchumi yamebadilishwa, maisha yake ya kikawaida ya kiroho na kimwili yamebadilishwa kupitia Yesu kuzaliwa ndani yake. Haleluya. Amen. Mimi nadhani nimefika mwisho. Naweza nikaenda mpaka asubuhi. Bwana Yesu.